Nitakuzoea tu, sio kwa hali hiyo mara.
Sasa utanizo, yani mimi nakushangaa. Hem, njoo usimamie hapa. Maana unaona kimuhemuhe.
Naona aibu.
Unaona aibu ya nini? Mtulie hapo.
Bibi alinikataza.
Aibu mtoto mdogo. Alikukataza nini? Mbona unashangilia na miuno miguno unatoa?
Unanikosha eh. Baby. Mimi mwenzako ni leo hii nina furaha kweli, hapo nataka nikwambie ukweli tu.
Haya.
Nataka nikwambie ukweli, na maana hata kuangalia usoni naona aibu.
Unaona aibu ya nini bwana, cha kung'ata kucha kama mtoto wa kike? Hebu niambie.
Baby. Hapo wenzako wale usiwasikilize wale.
Wakina nani baba?
Siku ile walipokuja walipokuambia kwamba mimi eti sikupendi na kuigizia wala na kizizi. Wamesema eti kwamba mimi sikupendi alafu na kuigizia, wakati mimi hapa mpenzi wangu mimi nipo kwa lolote lile, mimi nipo lazi mpenzi wangu nitume hapa hata niende kwa mguu Marekani, mimi nenda na mguu Marekani. Umeona? Kwanza mimi siku ile leo niuma alipokuja wale walivyonisemea kutoka hapo amenifukuza, hata nyama zako za kukaanga nilikuwa sijala. Hapo nilikuwa nimezimisi kweli nyama za kukaanga. Liza mpenzi wangu, mwenzako mimi nipo lazi chochote kwa ajili yako. Mimi mwenzako nipo lazi, yani nifanye lolote, yani mimi hata nijue. Yani hata nifanye nini, hata mtu akitokea akisema mimi nataka nikubake wewe, ili mradi mpenzi wako ajue kama unampenda, mimi nakubali nibake. Mpenzi wangu yani mtoto sasa eti na anasema ananibaka, sijui nifanye mimi mwenzako najichinja, najitoa mingozi, najifanya najikurupua, nafanya lolote kwa ajili yako mpenzi wangu.
Kweli ndugu yangu unaweza kuyafanya haya?
Unadhani mimi mtu akitokea anasema ananibaka kwa ajili yako? Yaani ananibaka ili mradi mimi nikupende. Mimi nakubali baby.
Kwa hiyo unavyoona mimi sikupendi kweli?
Wewe kwa nini mpenzi mama yangu wewe, mimi kwa hiyo mimi sikubali kukuacha. Mimi chochote nipo lazima nifanye kwa ajili yako. Kweli baby.
Uko radhi kabisa kufanya?
Oya, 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 oya. Inakuwaje?
Ule nani?
Poa vipi?
Baridi.
Poa, nipo na mpenzi wangu.
Sawa, kwani nimekataa mdogo wangu? Labda niko kitu kimoja changu, sawa? Yote ulikuwa unaongea mimi nimesikia yani. Yaani yote nimeelewa, nimetia akilini, nganganga ngongongo nginginga ni fresh yani.
Kwani wewe nani mwanangu?
Mimi Israeli mtu wa roho. Alafu mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu ndio kujua kwamba wewe mwanamke unampenda au umpendi yani.
Mimi wapo mbona nampenda? Mimi nampenda wapo.
Au unampenda eh?
Ndio.
Okay, sasa sikiliza mdogo wangu. Nakupa sharti hili moja. Wewe si unampenda? Wewe huyu si anakupenda? Nakuuliza wewe si anakupenda huyu?
Ndio.
Anakupenda kutoka kwenye moyo wake au anakupenda kwa dhati?
Ananipenda kwa vyote vyote.
Okay. Sasa bro, fanya hivi, sawa? Yaani hii ni lazima yani. Fanya hivi. Kata kidole chako uthibitishe kwamba mke wako unampenda.
Hii.
La sivyo, sikia, la sivyo nachukua goma naondoka nalo hilo.
Sasa mimi nikate kidole rafiki yangu, unataka mimi nikate kidole kwa sababu ya mapenzi wewe vipi baba? Mimi bibi hajanifundisha hivyo.
Basi poa. Umekata kata kidole basi kama ngakubake.
Ah wewe koma, mimi unibake mimi sitaki, mimi mtoto wa kiume.
Sema. Basi chagua moja.
Nini?
Nikubake au niondoke na udemu.
Ah wewe bora ondoke naye, mimi mwanzo kanibaka tu hivyo. Sio hivyo hata nikate kidole mimi kwa sababu ya mapenzi hapa nataka kunibaka. Sitaki mimi, sitaki mimi. Bibi hajaniambia hivyo.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unaniektia.
Ah wewe mimi kwa nakuigizia tu.
Kumbe ulikuwa unaniigizia.
Wewe mimi unakuwa
Ahadi zote ulizonipa kwamba unaweza kwenda mpaka Marekani kwa mguu, kumbe zilikuwa za uongo.
mimi sitaki, wewe unataka nibake unaona masiala, mimi nikate kidole sitaki mimi. Mimi sitaki.
Mwanaume umekosa haya wewe.
Sikia.
Si bure nani miongoni mwa wanaume wa Kinondoni. Sasa ngoja niondoke na huyu.
Oya.
Sasa unaenda wapi?
Naenda naye.
Sikia.
Wewe umekataa.
Sasa shida mwanangu. Mimi niko hata kujua kweli kweli kwa sababu ya demu mimi naondoka naye mwanangu hapo.
Sasa baba, wewe mambo mwenyewe kama hayo mwanangu unaniibia mwanangu.
Baba nini ushafeli?
Wewe umekuja kunipima imani wewe.
Ushafeli.
Baby.